Tofauti, lakini kwa namna ya kipekee serikali imetenga tarehe 25 Julai kwa sababu ndio siku ambayo mashujaa wetu waliopigana katika vita vya Uganda walirejea kutoka Uganda na kurudi Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu tuwakumbuke sana. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutenga na kukubali kuadhimisha siku hii nchini kote. Sisi tuko Songea, lakini leo yeye yuko Dodoma akifanya maadhimisho kama haya kwa ngazi ya kitaifa. Hii ni wazi kwamba anatambua mchango wa mashujaa wa hapa Tanzania. Mashujaa wako wengi, ndio maana imetengwa siku hii mahususi kabisa. Lakini kushukuru Mheshimiwa DC kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuandaa maadhimisho haya ambayo yametufanya leo tukutanike hapa pia. Tuwashukuru wageni wote ambao wamekuja, akiwemo Mheshimiwa Balozi, ametoka mbali na kuja Songea kuja kuungana nasi. Cha muhimu zaidi kwetu sisi, lazima tujiulize, tutafakari kwamba shujaa ni nani? Kwa nini watu wanaitwa mashujaa? Shujaa ni mtu ambaye amejitolea kwa hali na mali kufanya jambo kwa faida ya watu wengine na hasa kwa faida ya kizazi kijacho. Wazee wetu ambao tumeona wamelala pale nyuma walijitolea mpaka maisha yao kuipigania Songea, kuipigania Tanzania, kuipigania Afrika. Ndio maana leo tunawaita mashujaa. Sasa ni muhimu na sisi tujitafakari. Kama leo tumetenga siku ya kuwakumbuka hawa wazee wetu, tumetenga siku ya kuwakumbuka mashujaa wetu waliopigania nchi hii dhidi ya nduli Idi Amin. Je, nasi tutakumbukwa kwa lipi? Siku ambapo hatupo katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu, tutakumbukwa kwa lipi? Kwa hiyo ni muhimu na sisi kwa namna moja au nyingine tufanye vitendo vya kishujaa kwa kadiri ya nafasi zetu, ili tutakapotoka tuweze nasi kukumbukwa kwamba tumekuwa mashujaa. Lakini siku hii ya leo ni muhimu sana, ni muhimu sana sana kwa ajili ya uhusiano wa mji wetu wa Songea na Ujerumani. Na ndio maana tunamwona balozi wa Ujerumani yuko hapa. Zamani tulipigana vita, lakini sasa tumekuwa marafiki. Ndio maana hapa hakuna ambaye amekuja na silaha kupigana na mwenzie. Tumekuja kuongea, kupeana mikono na kupanga mambo ya maendeleo. Na ndio maana tumemwona Mheshimiwa balozi akiongea Kiswahili kizuri sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa balozi. Lakini mimi nakushukuru zaidi Mheshimiwa balozi kwa kukubali mwaliko wangu wa kuja Songea leo. Nilimuomba aje Songea na asikose hasa siku hii ya leo, ili aje afike makumbusho ya Majimaji, aje ahudhurie siku ya mashujaa, aje aone tamasha la Majimaji Selebuka, lakini muhimu zaidi aje tuongee masuala ya ushirikiano kati ya Songea na Ujerumani, ikiwemo madai ya ndugu zangu hapa Songea yanayoongozwa na mstahiki meya ya kutaka kichwa cha babu yake kirejeshwe. Kichwa cha Songea Mbano, mjukuu wake ni huyo aliyokaa hapo pembeni, na amesema tutaongea ili kuona uwezekano wa kurejesha kichwa hicho ili kudumisha mahusiano yetu na urafiki wetu kati ya Songea na Ujerumani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwakumbushe ndugu zangu wa Songea kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 tuna zoezi ya sensa kwa maendeleo, sensa ya watu na makazi. Tunapenda kuita sensa, lakini jina rasmi ni sensa ya watu na makazi. Sensa hii ina faida hasa sisi wa hapa Songea. Tunahitaji kujua tuko wangapi, ili mimi kama mbunge wenu napoenda kuomba shughuli za kimaendeleo kule taifani, idadi ya watu itanifanya niwe na nguvu zaidi ya kuomba shughuli za kimaendeleo. Idadi ya watu itatufanya tuombe miradi zaidi.
Tupate mgao zaidi katika pato la taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, tarehe 23 ya mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa. Tujitokeze kwa wingi kushirikiana na serikali ili kufanya kitendo hiki ambacho ndio muhimu sana katika kupanga kitengo cha maendeleo. Lakini la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue muda wako mwingi sana, niwaombe na niwakumbushe kwamba wiki hii yote tuna tamasha la Majimaji Selebuka. Mwaka huu ni msimu wa 8 wa tamasha hili. Tamasha hili lilianzia hapa, lakini sasa linafanyika kwenye uwanja wa Majimaji. Kuwakumbuka wazee wetu, lakini kuleta fursa za kiuchumi, za kielimu, za kiutamaduni na za kimichezo. Ndio maana kumekuwa na mashindano ya baskeli, watu wameendesha baskeli kilomita 165 kutoka Songea mpaka Mbamba Bay. Kuna michezo, mpira wa miguu unachezwa pale, riadha itafanyika, maonyesho ya biashara yanaendelea pale uwanjani, lakini kuna huduma za muhimu sana. Ndugu zetu wa polisi wanatoa huduma za polisi jamii. Kwa hiyo wale ambao wenye matatizo ya polisi jamii waende pale uwanjani. Ndugu zetu wa RITA wanatoa huduma za kutoa vyeti vya kuzaliwa. Kama wewe hauna cheti cha kuzaliwa, nenda pale Majimaji, hakuna kiingilio, utajaza fomu na utapata cheti chako cha kuzaliwa siku hiyo hiyo. Sasa huduma hizi zinakuja sambamba na fursa za tamasha hili la Majimaji Selebuka na huduma zingine nyingi ambazo zinatolewa pale. Kwa hiyo niwaombe Wanasongea tujitokeze kwa wingi kuhudhuria tamasha hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii ni ya kwako. Mimi nimepewa heshima hii ya kuweza kuongea na Wanasongea kama mbunge wa Songea mjini, lakini pia kama waziri wa Katiba na Sheria. Nashukuru sana kwa fursa hii.